Wewe vipi, mbona unapiga kelele usiku wote huu? Kuna tatizo?
Hamna tatizo lolote.
Mbona ulikuwa ukipiga kelele na ulikuwa usingizini? Kuna kitu unanificha?
Hapana, sikufichi kitu dada. Ni ndoto tu. Nimeota ndoto ya kutisha sana. Nimeota nilikuwa nakimbizwa msituni na aliokuwa ananikimbiza ni mtoto. Baada ya kukimbia muda mrefu, nikawa nimejipumzisha sehemu, yule mtoto akatokea mbele, akanichoma kisu cha tumbo.
Wewe na hiyo ni ndoto tu. Alafu huyo mtoto kakujia ndotoni. Na hicho kisu angekuchoma kweli, si ungekufa wewe? Hebu acha uoga tulale. Sawa. Lala.
Huku ndo mtaani kwetu, karibu mtaani kwetu, huku ndo mtaani kwetu, wewe wakishua njoeni kwetu. Huku mtaani kwetu uchawi umeenea, kuna mauzauza mwenyewe utajionea.
Na kuonya kwa mara ya mwisho, usifuatilie mambo yasiyokuhusu.
We ni nani? Na mbona unaongea mambo yasiyoeleweka? Hebu nyosha basi maneno yako ili nikuelewe. Alafu kumbuka, mtu mzima atishiwi nyau.
Narudia kwa mara ya mwisho, usifuatilie mambo yasiyokuhusu, la sivyo kitakachokukuta utaijutia nafsi yako.
Haya mambo gani? Mambo haya ni ya kibinadamu au ya kijini? Nitajua tu.
Huku ndo mtaani kwetu, karibu mtaani kwetu, huku ndo mtaani kwetu, wewe wakishua njoeni kwetu.
Mbona Star leo anachelewa sana kurudi nyumbani, tatizo nini? Ni kipi ambacho kimemkuta? Au ndo anazurura zurura tu mitaani na wenzake? Maana hata si kawaida yake.
Kwani kuna nini? Mbona tunakimbia pasipo sababu za msingi?
Njoo.
Usiogope, hiki ni kitu halisia na wala hauoti. Kuna mgeni atakuja nyumbani kwenu. Chonde chonde, usimsaidie, usithubutu kumsaidia, na endapo ukimsaidia utajuana wewe na Mungu wako.
Kwani wewe ni nani? Na unamaanisha nini kuzungumza hivyo?
Wewe unaongea na nani?
Eh?
Au umekuwa chizi siku hizi?
Amna, tuondoke.
Huku mtaani kwetu uchawi umeenea, kuna mauzauza mwenyewe utajionea. Oh, mtaani kwetu kuna vingi vibweka, wachawi mpaka watoto usije ukabisha. Mauzauza ndoto mbaya utaota, yani hujakosea lakini atakutesa.
Shikamoo dada.
Marahaba. Vipi? Mbona leo umechelewa sana kurudi shule? Ulikuwa wapi? Na mbona unahema sana, tatizo ni?
Shuleni tulikuwa na masomo ya ziada.
Masomo ya ziada? Kwa hiyo masomo ya ziada ndio yanakufanya wewe utoke na jasho na kuhema kama hivyo?
Unajua dada, wakati narudi shuleni niliona muda umekwenda sana. Kwa hiyo nikaamua nikimbie ili niwahi kurudi nyumbani.
Yaani wewe. Haya, nenda chakula na huko ndani kimepoa sana.
Sawa.
Dada, mimi ndo naondoka.
Mbona mapema sana?
Inanilazimu niende mapema kwa sababu ninakoenda ni mbali.
We naye ungesubiri hata tufike ule.
Asante. Pia nashukuru sana kwa ukarimu wako kwa kipindi chote tulichokuwa tunaishi hapa.
Hata usijali, sema kwa makini uendapo, sawa?
Haya, nashukuru.
Haya, Mungu akutangulie.
Wanangu, mimi nimewaita hapa nyumbani tuweze kuongea mawili matatu. Unajua sisi ni vijana, tuna muda mwingi sana wa kutafuta pesa, na tulitambua kwamba maisha ni kama karata, ukianunua ni sawa, lakini kuna baadaye anaweza kufunga. Tukiukata mshipa wa aibu na kila mtu akashika deli akapita kila chocho, tutatoboa. Kila mtu toka akaamua auze labda sijui mandazi au sambusa, alafu ikifika jioni tunakaa chini tunaangalia tumepata shilingi ngapi, na ikiwezekana tunacheza hata mchezo. Hapo ndo kutoboa. Sababu wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Ndio maana leo kuna mabakresa, kuna kina nani hao. Ni hivyo hivyo ndugu yangu. Si unaonaje mawazo?
Hilo wazo lako lipo sawa. Unajua vijana wengi tunafeli kwa sababu tunachagua kazi. Na kwenye haya maisha ukichagua kazi unafeli. Mimi nimelipitisha, sasa sijajua mwenzangu star.
Sawa. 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 Yaani mwanangu, sisi tunaongea, we haupo kabisa na sisi. Yaani ukisikia kwamba uko naye mtu kimwili, lakini kiroho haupo naye, ndio hivi. Alafu sasa huyu sio kiroho. Huyu ni kifikra.
Kwani mnakuwa mnazungumza kuhusu nini? Samahani ndugu zangu. Ni kweli nilikuwa na wazo. Lakini nilichokuwa nakiwaza hapa ni tatizo. Tena sio tatizo dogo, ni bonge la tatizo yani.
Vipi? Umemtia mwanamke ujauzito ni?
Mara mia ningempa mwanamke ujauzito. Najua ningeacha shule nikaishi naye nyumbani na ile mimba nikaelea. Tatizo lenyewe liko hivi.
Kwani kuna nini? Mbona tunakimbia pasipo sababu za msingi?
Njoo.
Usiogope, hiki ni kitu halisia na wala hauoti. Kuna mgeni atakuja nyumbani kwenu. Chonde chonde, usimsaidie, usithubutu kumsaidia, na endapo ukimsaidia Utajuana wewe na Mungu wako.
Kwani wewe ni nani? Na unamaanisha nini kuzungumza hivyo?
Wewe unaongea na nani?
Eh?
Au umekuwa chizi siku hizi?
Amna, tuondoke.
Yaani tena ukisikia mapicha picha ndio ya Kihindi. Wangu sisi hawa mbona yaongea wewe? Kwa tunaona kwenye TV. Afu leti wewe uje uone live. Una upako gani?
Unajua mimi naambia kitu cha maana, lakini naona kama vile mnaletea ujinga.
Yeah.
Wacha mimi niondoke bwana.
Bwana wewe.
Wacha niondoke.
Wewe unatuchanganya sisi. Sio kama tunaona kwenye TV, alafu kuja kutuambia tumeona live. Wewe nani? Wewe Yesu. Una roho gani wewe? Roho Mtakatifu gani?
Oh, yes, mkubwa.
Ah, aende zake bwana.
Hai bwana. Mimi naongea mambo ya biashara hapa tu mambo ya movie.
Wewe sikia tu.
Wewe tungecheka saa ngapi ndugu yangu?
Ah.
Huku ndo mtaani kwetu, karibu mtaani kwetu. Huku ndo mtaani kwetu, wewe wakishua njoeni kwetu. Huku ndo mtaani,
Mke wangu,
Bema.
hivi vindizi ulivyovifanya vimekuwa vitamu sana. Uliwahi kukaa Moshi?
Hapana, ni ufundi tu.
Ndio maana nakupenda mke wangu. Lakini sisi tunakula hapa, Doli hayupo. Yuko wapi?
Doli yuko ndani. Kasema anakuja.
Aha. Haya, asante. Leo umeandaa. Halo.
Mzee shikamoo.
Marhaba, hali yako bwana?
Kwema baba, baba nikupe habari leo.
Ehe.
Waga unamtunza tunza mwanao, leo nimemuona na kijana. Hey. Wameshikana mikono kwa macho yangu mawili na waona hivi.
Unasema?
Amini nakwambia, kwa heri.
We Doli,
Abe baba.
leo ulikuwa na kijana gani?
Leo sijakuwa na kijana yoyote.
Una hakika na unachokisema?
Ndio baba.
Kwani akiwa na kijana kuna tatizo?
Mke wangu, hakuna shida, isipokuwa kuna tetesi ambazo nimezisikia sikia, nikaona ni bora nimuulize ili lisifanye sisi tushindwe kula au kuwa na amani. Tuendelee kula. Doli, kula mwanangu,
Sawa baba. Na
kula, sisi tulitangulia.
Nakuja.
We kijana.
huku mtaani kwetu uchawi umeenea, kuna mauzauza mwenyewe utajionea. Oh, mtaani kwetu kuna vingi vibweka, wachawi.